Ouch!
Mnyoroshe.
Ouch! Pole, mimi nimefanya nini?
At least.
Ouch! Ouch! Ah! Pasi nisaidie, pasta nisaidie.
Pasi usimsaidie.
Ah, mimi natoroka huku.
Songea karibu.
Cameraman aki
So unatoroka malaika. Wewe rudi hapa.
niombe msamaha aki, pole.
Wewe rudi hapa.
Songea karibu. Nonsense.
Wewe rudi hapa. Rudi hapa.
Hawa,
Yes.
mbona una imani finyu sana?
Hello guys, welcome to our YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa na tuko na Pastor Ken. So guys, imekuwa ni siku mingi tujaweka hata update. Tulikuwa tumekaa tu na wasiwasi, hatujui cha kufanya, hatuna any idea venye tutaanzia sasa. You know guys, huku tumekuja kwa nchi ya wenyewe, tuko Tanzania. Then hata tujuani na watu. Alafu tena kwa kutrust tena mtu tena pia si rahisi, you see. So guys, sisi tumekaa tu huku shida hapa na pale. Hata mali tunakaa huo mama sijui yako aje, alitupa mali ya kulala vizuri and all that. Lakini akasema that hakuna mtu yoyote anaweza kuja kukula chakula kwake. Kila mtu aende ajitafutie. So guys, mimi kitu ilinishangaza ni tuanza kwenda kujitafutia aje na huku ni kwa nchi ya wenyewe. Kitu ingine hata tujui kuenda ati kutafuta kazi huku sasa hata kujulikani, unaona? But tukwambia si tuko sawa. Tunaweza vumilia njaa, tunaweza fast hata hizo siku zote, tunaweza kaa tu hivyo. So si lazima hata atupe chakula as long as ametupea mali ya kulala, you see? Juu na I know it's hard. Mtu kama cameraman anashindanga hapa ametusumbua hapa ati tumbo sijui nini inataka kitu ya kukula. But unajua if we don't have any otherwise tutavumilia, itabidi tumevumilia tu tukae hivyo. So pasi utasalimia watu, yeah, kama kawaida. Na guys, bila kusahau tulirauka mapema sana, si ndio pastor? Unajua hii kila kitu inahitaji maombi. So that kila kitu yetu iende vizuri lazima kukuwe na maombi. So tukasema acha tu, kijiji si mbali, ni hapa tu karibu, tukasema acha tu nini hapa at least tuombe. Unajua at least tunaweza pata kamwangaza. Unaona? Na tulikuwa tunaomba hapa hivi, hata tumemalizia maombi. Hata at least turudi huko kwa kijiji, hata tuende tupumzike tu. Pasi salimia watu.
Hello fans, yes. Mungu awabariki sana. Ya, nimewasalimia katika jina la Yesu Kristo. Ya, ambapo mmeona tumefika mahali hapa, ya tumepitia na tumekuwa na ma challenges mingi sana. Ya, najua mumekuwa mkiwatch pale YouTube. Ya, na mumejua sahii sasa ndio huyu Hawa tukamupata ako sawa. Lakini sasa bado kuna vitu zingine bado zinatuandama mahali penye tuko. Mahali penye tuko hatuko sawa. Sababu kuna vitu kama uchawi uchawi bado zinafanyika mahali penye tuko hapo. So mahali penye muko tunawaomba tu, mahali penye muko mutu support tu kwa maombi zenu, na tunajua ya kwamba kwa maombi yenu tutakuwa sawa na Mungu ataendelea kutusaidia zaidi. Otherwise nimewasalamia nyinyi nyote na Mungu awabariki. Amen.
So pastor, unaweza tu tuombea ama tutembee tembee huko at least. Unajua tuwezi jua tunaweza angukia tupate malik mahali. Maybe tuseme tu Kama mimi venye nilipatikana, si hata mimi nilipoteleana na nyinyi. So mtu akanirescue, huyu mama akanirescue akanipata mahali. So na I hope hatufai kuchoka. Though tumekuja tumeomba, nataka tuombe ya mwisho so that tunaweza tembea tu hivi kidogo, at least tunaweza pata cameraman, si ndio? Tunaweza hata pata clue. Unajua since tukuje hapa hatuna any idea mbona tumejipata hapa, unaona? So tunaweza tembea at least hata tuone kama tunaweza pata hata clue, na hope Mwenyezi Mungu atashukisha malaika wake kuja tuongoze. Tunahitaji kuongozwa hapa hivi. Sasa unajua hii ya kutafuta si rahisi. You see? So pasi nilikuwa nataka utuombe at least ya mwisho.
Okay.
Tunaweza ombea mafans pale. Unajua pia wao pia wanaweza wako na shida pale, mtu amenyamazia shida yake pia huwezi jua. Yeah, na through your maombi pia unaweza pata amefungukiwa, unaona? Yeah.
Amen. Mahali huko ninajua ya kwamba Mungu bado atakupigania. Mahali huko ninajua ya kwamba Mungu bado atakutetea. Haijalishi ni jambo gani unapitia katika maisha yako, iwe ndoa, iwe kupata mtoto, iwe kupata kazi, uwe umefungwa na wachawi pamoja na waganga, wewe ni tasa, uko mahali hapo, uko nchi za kigeni, uko nje, mapepo inakusumbua usiku na mchana, aulali. Ningependa tu kuambia tu ya kwamba kuna Mungu ambaye atashughulika na ataingia katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, ninaamini kwa kazi yako Jehova Jireh. Ninakuhitaji kwa ajili ya hawa watu Jehova Bwana, ukawapiganie mali wako, ukawatetee Jehova Jireh, uondoe kila maovu Jehova, uondoe kila shida Jehova imewakamata, iwe shida ya ugonjwa, iwe shida ya presha, iwe shida ya kusumbuliwa na mapepo hapa na pale, kwa hizo nyumba hawalali. Jehova Jireh, ninakuhitaji. Jehova Jireh, ninakutuma mahali hapo, wasaidie na ukawakomboe, waonekanie na ukawatie nguvu, uwaponye katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. So Mungu akubariki mahali penye uko, na ninajua ya kwamba Mungu atakupigania mara nyingine tena. So kama uko hapo na unahitaji namba yangu, please ninakuomba tu just communicate na Hawa na utapewa namba yangu na unipigie simu. Make sure umenipigia simu or umenitext through WhatsApp ukishapata namba yangu. Mungu akubariki sana na Mungu akuonekania. Asanteni sana. Amen.
So guys, thank you so much for your support. Mmeweza kusupport in any way, tume appreciate sana. So guys, mimi sasa basi hata wewe umechoka. Mimi by the way, mi kindly, mimi nimechoka. Mimi okay, mafans wanatu advise tusikuwe tunachoka or nini nini. But mimi sasa mahali imefika, I think tunafaa tu tutoke huku. Ama nimeona tu change mind kuliko tunashinda tukienda kutafuta hata mtu mwenye hata tujui mali yako, hatuna any idea. Tutoke tu huku tu tuende. Cameraman, si ndio?
Wewe jisemee peke yako.
Kwa nini jiseme sisi tuko sisi wote? Juu sasa umeona hii
Sasa
Oh.
mambo ya kupigana na mapepo ni nini?
sasa unaona, yeye ndo alifanya tukakuja huku, bado ndo anatuambia tumechoka.
Sasa mi nilifanya aje? Si tulijipata huku, of which hata kujipata huku we don't have any clue ya kukuja huku. Tujui ni nini imetuleta hapa.
Lakini hawa unajua hata ama pastor nifungue tu roho. Nifungue tu roho pastor, si ndio?
Funguo, nataka kusema nini?
Unataka kusema nini? Fungua tu roho.
Si unakumbuka pastor tukiambia Hawa asifuate ule kijana, unaona? Si unakumbuka tukimwambia? Enda alifanya mpaka tuko huku Tanzania.
Sasa sahii unaniruka. Na wewe ndio uliniambia twendeni tumfuate haraka haraka.
Mimi nilikuambia ukijana si brother yako, si ndio pastor? Acha tu.
But sasa alituambia mkitaka kupata mali kujeni niwaelekeze. Si ndio tukamfuata? Sasa kumfuata kwa hiyo harakati ya kumfuata hapo kwa tunnel, si ndio tumekuja tukajipata huku Tanzania.
Lakini hatufai kuamini kila mtu Hawa.
Okay, mimi sasa unajua ndio maana nimekuambia Tulifanya makosa kumfuata, si ndio? Kama tulifanya makosa, si ndio? Tumemfuata, yes. Sasa what next? Tumejipata huku. We don't have any clue. Tumekuja kukaa kwa wenyewe, unaona? Hatuna anything. Ndio huyo mama ametupea nyumba palipa kukaa. Hatuwezi endelea kukaa kwa wenyewe, so we need to go back.
Sasa wewe ndio kuna mission, hatuwezi rudi tena ati tena tupewe tena ati tena tuende tumtafute kwingine.
Okay, ndio ni ukweli niko na mission ya kutafuta Malik. But sasa huku tumekuja kufanya nini? Si labda tu huyo mtoto venye unasema alitutrick then akatuleta hapa. Ama see, that's what you are trying to say, that huyo kijana mdogo tungemtrust na tumemtrust, that's why tumejipata huku. Unaona? So afadhali to find a way out, tutoke huku. Unaona? Tuwezi endelea kukaa huku.
Na by the way, pastor,
Mm.
awali kuwa na kitambaa. Kitambaa ulipeleka wapi?
Tamba.
Ile kitambaa ulipewa.
Si nimefunga hapa kwa mkono hapa juu.
Na watu wanateta utumii. Juu hata ungekuwa unatumia kitambaa that day ungejua. Unajua kitambaa ulipewa wewe utumii.
Si nili okay, kitambaa nilipewa for protection na kunini mapepo. So but sasa huku tuko safe. So unaona tuko safe. Mi sijaona any mapepo yenye ambayo inatusumbua, si ndio pastor?
Si saa hii.
Tuko safe.
Wewe sema hujasumbuliwa. Pastor, hebu mwambie vile jana tumesumbuliwa usiku. Hata tujalala.
Sikia.
That's what nimuuliza pastor nifungue roho ama.
Sikia, fanyeni hivi.
Oh.
Hapana. Mi sitaki story yenyu, mambo mob, sijui nini.
Mm.
Mi sitaki kujua hiyo, mtaongea baadaye.
Mm.
Mimi kitu sahihi yenye nataka kujaribu kuambia, nataka nitoke huku. Si nitoke, tutoke.
Nasikia sasa pastor anaanza kusema anataka atoke huko.
Mi nimechoka.
Sisi
Mi siwezi endelea kukaa huku.
utuache tukifanya nini?
Mi in fact, mi hizi story za mission, mi sitaki na sitaki na sitaki na sitaki.
Mission hata ni yako. Sasa hata ukikasirika sisi hata
Bas, hapana, si yangu. Mi ni kupewa tu nilipewa, si yangu.
hawasi ni bwanako, hata kusema hakuna.
Aa, tulishaachana. Ex. Huyu ni ex.
Pastor,
Ah.
Tuliachana na mtu mwenye uliachana na yeye kwanza.
basi ungeambia tu hivyo malaika, mbona huko nini?
Una na hivyo ndo nilimwambia, niliambia malaika hivyo, akaniambia that wasikizani, aliniambia yes amsikizani but musaidie ako kwenye hatari.
Si basi ungemwambia utaki, ungemwambia utaki.
And then after ameniambia ako kwenye hatari, ameniambia niweze kumsaidia but kila mtu nini?
Mm.
A pathway inamaanisha nini? Kila mtu aende njia zake. That's how malaika aliniambia. So mimi sasa mimi nimechoka.
Na umefika hapo umesema utaki ai.
Mi in fact kama hakuna hata mtu mwenye anatuongoza, hatuna ni mi by the way, hii kitambaa haina nguvu for now.
Mm.
Sijui hiyo ndio unajua mimi ndio nimenyamazia but ukweli ni haina nguvu. Unaona? Hii kitu inahitaji malaika akuja ni aniongezee nguvu, unaona? Aongezee nguvu kwenye kitambaa. Hata you remember for the first time yenye nilipewa kitambaa, unakumbuka pastor?
Mm.
Ni ikiwa ya white, kitambaa ya white.
Mm.
Ilikuwa ikiisha nguvu, malaika alikuwa anakuja ananiongezea nguvu, unaona? But sasa saa hii sijapata malaika yote mwenye anasema ati ataniongezea, atakuja iongezee nguvu. It will be better. Unaona? So mimi kitu yenye nataka tufanye, tutokeni tu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama tutaenda live,
Useme tu, sema tu utaki mission, si ati unasikia naekelea kitambaa tina nguvu.
Mm.
Sema tu utaki mission. Na ungeambia tu hivyo malaika.
sikutaka. Okay, si mnaona tumekaa huku since sasa tuko karibu siku tatu, tujapeana any update yoyote, unaona? Tumekaa tu kwa sababu we don't have any clue. Ukweli ama uongo, cameraman? Siongee tu ukweli isemwe.
Si pia simu zilikuwa zimezima.
Hata kama imezima, hata kama imezima, hata kama tukukuwa na MBs, that's why tukukuwa tumeupdate, still hatukuwa na clue mahali tutapata nani?
Alafu
Tutapata Malik, unaona?
Lakini sasa
Alafu tena nyinyi mumeona huku kwa wenyewe sasa tumepewa mahali ya kulala peke yake. Simu zetu hazina credit. Hatuwezi update. Hata tukisema acha tu update watu that we are still looking for Malik. Hatuna nini? MBs, you see? Kucharge yenyewe ni shida, unaona? Yes, tunapata mahali ya kucharge but unaona sasa wao wana charge pesa mahali tuna charge. Wanataka pesa. That's why nakwambia tuachane na hii mission. Tutokeni tu hapa to find out, to find a way tutoke huku. Lakini we cameraman hutaki. Kuna watu wengi huku.
pia mimi sitaki, mimi nataka kurudi Kenya. Kama mimi pastor, nikirudi Kenya Mimi mambo ya Hawa sitaki, mimi nainua mkono, mimi mambo ya Hawa sitaki.
Ati sasa mimi nimefanya nini?
Lakini sasa
Sasa hata kama ni wewe, wewe uko na matanga, unaona? Lakini saa hii yuko huko. Mbona juu ya Hawa?
Sawa. Basi sasa tutakaa tuongee hii maneno tukiwa watatu, to find out, to find venye tutatoka huko, hata kama at least tutaambia family watu support. Unaona? At least tutoke huku, si ndio pasi? Ama wewe uko na idea?
Pastor sikuingiza box.
Sasa
Tujaribu tumalize hii mission tupate tu Malik.
ninasema hivi cameraman,
Eh?
Hawa ni ukweli, mahali penye tulikuwa tumesumbuliwa sana na cameraman, ulilala
Sijalala.
Sikieni, mimi nimewaambia, sikia, mimi nimewaambia, ngoja basi nitakupea nafasi uongee.
na mimi na nimelala. Sasa sikiza, sikiza tu Hawa na nasema
But mi nataka kitu moja muagree that tutatoka hapa tuende zetu kwanza.
Wewe ndo utatoka. Sisi lazima tumalize mission. Hataki kuja kupigwa hapa na malaika. Ama malaika hutokea from anywhere, wanakuja kupiga watu.
Shindeni hapo basi. Juu nyinyi mtaki kunisikiza. Sasa tunaanza kubishana na nyinyi hapa. Si mimi
Tunaenda njia gani? Sasa tuenda aje?
sisi. Mimi nimeshamaliza. Hata nilikuwa nimesema tutembee tembee huku tunaweza pata clue ya Malik. But sasa mi sitaki kuendelea hadi. Tutoke. Mi nataka tu tutafute venye tutatoka huku. Hata basi kama tutauza hizi masimu zetu tutoke huku.
Na sasa Malik, mahali penye yako najua ya kwamba anateseka, si ndio cameraman?
Hatuwezi endelea kukaa kwa nchi ya wenyewe. Asi
Na sasa na mimi pia sitaki tu na nikatoke toke hivi kama hatujampata cameraman, ama na ninasema
Na ni bwana yake. Ukweli. Alafu wewe ni pastor, unajua ulichaguliwa kuokoa watu wenye kuna shida kama Malik.
sababu na niko na hiyo tu mission. Sasa mimi tu kulingana tu na vitu zenye
so nyinyi mnasikika. Mnasikizana wewe na cameraman.
Sisi tunasikizana.
Hawa sio eti na ninasikilizana naye
We kati kitu tuende.
Haya.
Bu tuende, mimi nimechoka. Sasa tuwezi endelea kukaa huku. Sasa basi unaona venye mimi nakwambia. Tutoke tu huku, sikizaneni na mimi. Hamtaki kusikizana na mimi. Sasa ndo nakwambia nini? Hey! Kai.
In the mighty name of Jesus.
Huyu ni nani?
Mimi simjui huyu. Huyu ni nani?
Mimi hata simjui.
Kuweni na amani sehemu mliko.
Eh? Ni malaika mgani huyu?
Mimi ni mtume Oktoto.
Haya.
Eh, finally, thank God. Ouch!
Eh, kuna viboko.
Ouch! Ouch!
Mnyoroshe.
Ouch! Pole, guy, mimi nimefanya nini?
At least.
Ouch! Pasi nisaidie, pasta nisaidie.
Basi usimsaidie.
Ah, mimi natoroka huku.
Songea karibu.
Cameraman aki
So unatoroka malaika. Wewe rudi hapa.
niombe msamaha aki, pole.
Wewe rudi hapa.
Songea karibu. Nonsense.
Wewe rudi hapa. Rudi hapa.
Hawa,
Yes.
mbona una imani finyu sana? Mbona una imani finyu?
Ni kwa sababu mtu ambaye hatujui tumekuja kufanya nini huku.
Hatujui kenye umekuja kufanya nini.
Si tulielekezwa kwa channel tukajipata huku jameni.
Kwani ulijua miss?
Unadanganya mtume wa Mungu.
Hapana, hapana, sikudanganyi.
Una imani finyu zaidi.
Ni kwa sababu huku tunateseka, tunataka tutoke huku kwa hii nchi ya wenyewe.
Huwezi toka kwa hii njia bila ya imani. Lazima umtumainie Mungu, umwamini Mwenyezi Mungu kusudi akutoe katika hii safari.
Mbona una backslide?
Najua English.
Ongea.
Hatuna mtu ambaye anaweza tuongoza ili tuweze kupata mwenye tunatafuta.
Malaika mcharazi huwa Hawa anacheka sana, ana mchezo.
Mimi nina swali.
Mchape tu anacheka, angalia
Nina swali.
Uliza.
bado anacheka.
Okay. Hatujui mahali ambaye Malik ako. Unaona? Tungeweza kumsaidia lakini hatujui na hatuna mwelekeo yoyote.
Jinsi mchungaji alivyokuambia, Malik yupo katika himaya hii,
Ima ndio kusema nini?
hichi kijiji.
Ima. Oh, kijiji.
Malik yupo katika kijiji hiki. Unastahili kumbebea imani, kuwa na imani, imani kama ulivyokuwa na zamani, la sivyo huwezi ukampata, maana kijiji hiki kimejaa ushirikina, uchawi na kinahitaji maombi zaidi. Nahisi unanielewa.
Ndiyo nakuelewa.
Ustahili kuwa na imani finyu. Rudisha imani yako ya zamani.
Sawa sawa, mtume, nimekuelewa.
Sitaki nikija sehemu nyingine nipate una imani hiyo.
Lakini nina swali.
Uliza.
Utaweza kutuongoza mahali Malik ako? Kwa sababu bila uongozi wenyu hatuwezi fika mahali pale.
Nitakuongoza, tutakuongoza, lakini yapaswa ianze na wewe. Imani yako inatosha kumpata Malik.
Mtume, unafaa kutuelewa pia. Ni njaa, si ndio cameraman?
Mimi si yuko na yeye.
Sawa sawa, nimekusikia mtume.
Naam, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amina. Wewe cameraman uko na ufala wewe.
Haya. Ukitoto. Tumuite tena.
Ni nini sasa? Kwa nini unanichachishia hivyo? Sasa mimi si nimeongea tu ukweli.
Wewe teta tu.
Kwa nini sasa mnanionea? Hiyo ni kunionea haki.
Basi.
Na kwa nini nikuulize?
Unaona hii mambo yake ya kuteta ndio bado imefanya amechapa. Wewe teta tu.
Alafu mnafurahia wala amenigonga hapa kwanza. Labda ndafura kunyundu.
Hakuna. Ni wewe ulikimbilia huko.
Wala yake hapa hivi nasikia uchungu.
Si ulikimbilia ukagongwa na miti huko.
Sasa tutafanya aje? Pastor. Kumbe oh, kuna kitu ulikuwa unataka kusema. Na naona pia mtume Oktoto amesema ati sijui kuna ushirikina hapa kwa hii kijiji. Na sisi tulikuwa tu sawa, mimi sija notice anything so far.
Moja notice.
Pasi, wewe uliona nini?
Sisi yenye tumeona ni Mungu tu anajua.
Sasa si umeona ukweli?